Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa ashabihi alghurri almayamin, amma ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili la fiqhi kwa upande wa mkarara wetu huu Almisbahul Munir fi ahkami alhaidhi wan nifasi wal istihadha. Na walillahi alhamdu, tuko hapa Ole Kianga Markazi, tukiwa tuko na kina mama wa hapa Markazi. Tunakusihi ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji ambaye unafuatilia darasa zetu hizi, kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni. Insha Allah kheri kubwa itapatikana kwa sote. Na leo hii tukiwa na mkarara wetu huo, tuko kwenye juzu ya pili ukurasa namba 13, ambapo tutakuwa tuna mlango unaosema ahkamu sufrati wal kudrati, hukumu za maji manjano na maji machafu. Kama tulivyoeleza huko nyuma katika alama za utahara kwamba mwanamke anaweza kuona maji meupe ambayo hayana rangi yoyote baada ya kukatikana damu yake ya haidhi. Hiyo itakuwa ni dalili juu ya kuwa haidhi imemalizika na linalofuata ni kukoga. Lakini tukaona kwamba alama ya pili inayoonyeshea kwamba haidhi imemalizika ni kupata ukavu uliokamilia kiasi ambacho kama atajikagua yule mwanamke kwa kuingiza pamba kwenye sehemu zake za siri, itatoka ile pamba ikiwa ni kavu, tena iko katika hali yake ile ile ya weupe. Lakini yawezekana kabla ya kukatikana haidhi ikawa mwanamke amepata shaka, anaona maji manjano manjano, na ndiyo kawaida haidhi inapokuwa mwishoni inakuja na rangi manjano. Lakini pia anaweza kuona maji machafu ambayo yataweza kufanyisha madoa madoa nguo yake ya ndani. Je, mwanamke akiona hali hizi ajihesabu, je, tayari kataharika kwa maana haidhi imekatika akoge au aendelee kusubiri? Fuatana na sisi ndugu Muislamu ili tupate faida kwa pamoja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahkamu sufrati wal kudrati, hukumu za maji manjano na maji machafu ambayo hufanyisha madoa nguo ya mwanamke. Wa maana sufrati, na maana ya sufra, maun asfaru ni maji manjano. Tunaposema asufra ni umanjano wa ile haidhi, kwa maana maji yale yanayokuwa yako kwenye rangi ya manjano. Kwa maana sufrati, na maana ya sufra, maun asfaru ni maji yenye rangi ya kimanjano. Tumefahamiana hapo eh? Wa maana alqudrati, na maana ya kudra, hiya almau alladhi, hayo ni maji ambayo yushbihu almaa alwasakha, yanafanana na maji taka, yani ndo maji machafu machafu ambayo anaweza kuona nguo yake kama ina madoa madoa hivi. Sasa atajizingatia yukoje, tayari kukoga au asubiri? Wa maana alqudrati, na maana ya kudra, hiya almau alladhi, hayo ni maji ambayo yushbihu almaa alwasakha, yanashabihiana, yanafanana na maji taka, kwamba yanakuwa yana harfu. Tumefahamiana eh? Sasa tunasema walqudratu wasufratu, na maji manjano, maji taka na maji manjano, fil haidhi, katika wakati wa haidhi, laha halatani, yana hali mbili. Tusikilizane vizuri hapo.
Walkudratu, na maji machafu ambayo huwa yanafanyisha madoa ile nguo. Wasufratu, na maji ya kimanjano, fil haidhi, katika wakati wa haidhi, laha halatani, yana hayo hali mbili, ambayo haya ni lazima yanatokezea wakati haidhi inapoisha. Maji machafu ndio tunaita kudra, kwa maana hayako kwenye weupe wala hayako kwenye damu, lakini hayako kwenye rangi manjano. Walkudratu, na maji machafu, wasufratu, na maji manjano, fil haidhi, katika wakati wa haidhi, laha halatani, yana hali mbili. Hali ya kwanza, injaat sufratun, ikiwa yatamjilia mwanamke maji manjano, au kudratun, au maji machafu, fi ayami tuhuri lmar'ati, katika siku za utahara wa mwanamke, kwamba keshakoga alafu akaja akabaini maji manjano manjano kwenye nguo yake ile, au kama madoa madoa, ni maji machafu. Lakini fi ayami tuhuri lmar'ati, katika siku za utahara wa mwanamke, fa innahu, hakika maji hayo, la yuaddu shay'a, hayahesabiwi kuwa ni kitu chochote, kwa maana ataendelea na ibada zake. Tumefahamiana eh? Maji manjano au maji machafu ambayo hufanyisha madoa madoa nguo yake mwanamke katika siku za utahara wake, katika siku za utahara wake, kwa maana kesha taharika zamani, kesha koga, anafanya ibada yake, akaja akajigundua hivyo. Fi ayami tuhuri almar'ati, katika siku za utahara wa mwanamke, hayuko kwenye ile damu ya haidhi, akagundua hali hizi, fa innahu, hakika maji hayo, la yuaddu shay'a, hayahesabiwi kuwa ni kitu chochote. Asije akaacha ibada, atakuwa ni najisi tu. Wala tatruku almar'atu salataha, wala hatoacha mwanamke sala yake. Wala taghtasilu, wala hatokoga kwa nia ya kuondosha hadathi. Liannahu, kwani hakika maji hayo, la yujibu lghusla, hayawajibishi kukoga. Wala takunu minhu aljanabatu, wala hayawi hayo kuwa ni janaba. Tumefahamiana eh? Katika hali ya kawaida ya mwanamke kesha koga josho la haidhi, baadaye akaja akagundua kama maji manjano manjano, maji machafu yana harufu harufu, yanafanyisha madoa nguo. Kwa vile ilikuwa keshajitaharisha, amekuja kutokezea baadaye, hiyo itakuwa ndo maumbile wenyewe tu. Tumefahamiana eh? Au kasoro kasoro tu za mwili wake, asije akaacha swala wala asije akakoga kwa maji hayo. Liannahu, kwani hakika maji hayo, la yujibu lghusla, hayawajibishi josho. Wala takunu minhu ljanabatu, wala haliwi kwa maji hayo janaba, haitohesabiwa kwamba labda ndo kapata janaba au kalazimikiwa na josho fulani. Lihadithi Ummi Atiya, kwa hadithi ya Ummu Atiya. Ummu Atiya ni mwanamke wa pale Madina, wakati huo alikuwa ni mama mtu mzima. Lihadithi Ummi Atiya, kwa hadithi ya Ummu Atiya radhiyallahu anha, amwiradhi Mwenyezi Mungu, amesema nini? Amesema kunna, tulikuwa sisi, la nauddu sufrata, hatuhesabu maji manjano, walkudrata, na maji machafu, baada tuhuri, baada ya kutaharika, kwamba mtu kishaoga akaja akaona maji hayo, shaia, kitu chochote, kwa maana tulikuwa hatuhesabu kwamba kuwa ile ni haidhi. Kunna, anasema Ummu Atiya, tulikuwa sisi, la nauddu sufrata, hatuhesabu umanjano wa haidhi. Tukisema umanjano ndio yale maji manjano eh? Tulikuwa hatuhesabu maji manjano, Walkudrata, na maji machafu ambayo hufanyisha madoa nguo, baada tuhuri, baada ya kutaharika, yani baada ya kukoga, Shay'a, kitu chochote. Rawahu Abu Daud, amepokea hadithi hiyo Abu Daud. Wa maana la nauduhu shay'a, na maana ya kuwa hatuhesabu maji hayo kuwa ni kitu chochote. Wa maana la nauduhu shay'a, na maana ya kuwa hatuyahesabu maji hayo kuwa ni kitu chochote, ai maana yake la nauduhu haidha, hatuyahesabu maji hayo kuwa ni nini? Ni haidhi. La nauduhu haidha, hatuyahesabu maji hayo kuwa ni haidhi. Walakinahu maun najisun, lakini hayo yanakuwa ni maji najisi. Yujibu ghaslahu, yanayowajibisha kuyakosha. Wa yujibu lwudhua, na yanayowajibisha kutia nini? Udhu. Tumefahamiana eh? Walakinahu, lakini hayo maun najisun, ni maji najisi. Yujibu ghaslahu, yanayowajibisha kuyakosha, kama na nguo ndo imepata unaikosha. Wa yujibu lulua, na yanawajibisha nini? Kutia udhu. Tunamalizia hapo hali ya pili. Wa amma idha tasalatil kudratu, ama yatakaposhikamana maji machafu au sufratu au maji manjano, bilhaidhi, pamoja na haidhi. Haidhi haijamalizika ikawa ndo inajitokeza hali hii kama ilivyo ndiyo kawaida. Fahiya min alhaidhi, hiyo ni katika nini? Haidhi. Wa amma idha tasalat alqudratu, ama yatakaposhikamana yale maji machafu au sufratu au yale maji manjano, ikawa inajitokeza madoa madoa kwenye nguo yake, au akawa anaona mbona nguo yake inafanya rangi manjano, lakini yameshikamana maji haya na ile haidhi, fahiya min alhaidhi, hiyo ni katika haidhi, yajihesabu haidhi haijamalizika, asije akakoga kwanza. Lakini kama ilikuwa keshakoga ndio ikaja ikajitokeza, basi hiyo si haidhi. Wa idha taqadati almar'atu, na atakapo itakidi mwanamke, yani atakapohakikisha mwanamke. Wa idha taqadati almar'atu, na atakapohakikisha mwanamke, annaha tahurat, hakika yeye ametaharika. Thumma aada laha damu, kisha ikarejea kwake yeye damu. Alijihisi kesha taharika, akakoga mwenyewe. Wa idha taqadati almar'atu, na atakapohakikisha mwanamke, annaha tahurat, kwamba hakika yeye ametaharika. Thumma aada laha damu, kisha ikaja ikarejea kwake yeye damu. Si kuna uwezekano? Fa in kana damu, itakapokuwa ile damu iliyorejea ile, yahmilu sifati lhaidhi, inabeba yani inachukua sifa za haidhi, allati sabaka bayanuha, ambazo zimekwisha kutangulia ubainifu wake, fahuwa haidhun, hiyo itakuwa ni nini? Haidhi, kwa maana ataacha ibada kwanza. Fa in kana damu, itakapokuwa damu, yahmilu sifati lhaidhi, ile damu iliyorejea itakapokuwa inachukua yani inabeba sifa za haidhi, allati, sifa ambazo sabaka bayanuha, umeshatangulia ubainifu wake, fahuwa haidhun, hiyo itakuwa ni nini? Ni haidhi. Na sifa za haidhi tumesema, kwanza damu yake ni nyeusi sana, halafu ina harufu mbaya, halafu ni nzito, na inapotoka mara nyingi huwa inakuja na joto fulani au maumivu, na pia ni nyepesi ya kutoka wakati wa kufua. Atakapoibaini hivyo, hiyo itakuwa ni haidhi. Wa illa, kama si hivyo, kaibaini ile damu haina harfu, nyepesi, sio nyeusi sana, ngumu ya kutoka kwenye nguo, fahuwa istihalatun, hiyo itakuwa ni nini? Istihala. Tena hapo wachukue hukumu za istihala. Sasa tunamalizia kwa kusema fafil ula, katika hiyo hali ya mwanzo kwamba ile damu inayotoka imebeba sifa za haidhi, la tusalli, hato nini? Hatoswali. Fafil ula, katika hiyo hali ya mwanzo ambapo damu imekata akakoga, alafu ikaja ikarejea, na tahamaki alipoichunguza inabeba sifa za haidhi. Fafil ula, basi katika hali ya mwanzo, la tusalli, hatoswali, kwa maana na ibada zote zile zilizozuiliwa kwa mwanamke mwenye haidhi atajizuilia nazo. Wa fi thaniyati, na katika hali ya pili ambapo ile damu haijabeba sifa za nini? Za haidhi. Wa fi thaniyati, na katika hali ya pili ambapo ile damu haijabeba sifa za haidhi, tatahafadhu, ndio tumeambiwa kwamba ni istihala maana yake. Tatahafadhu, atajihifadhi kama vile anavyojihifadhi kwenye haidhi. Thumma tatawallau, kisha tatawadha, likulli salatin, kwa kila swala. Thumma tusalli, kisha atafanya nini? Ataswali. Mtu mwenye hadathi ya kudumu anatia udhu kwa kila swala, Na pale wakati umeingia, na ikiwa inampa shida zaidi asisubiri hata jamaa. Kwa hiyo tulilolisoma hapo ni hukumu za maji manjano na maji taka, ni maji machafu ambayo yanashabihiana na maji taka ambayo hufanyisha madoa madoa nguo ya ndani ya mwanamke. Kwa hiyo hali hizi zinahitaji kukaririwa kwa sababu ni hali za lazima kwa mwanamke. Inawezekana huu manjano manjano na maji machafu machafu akayaona kufuatana na haidhi na katikana. Inawezekana ikawa hayaoni sasa, aliona maji meupe yale safi akakoga, au kavu safi akakoga, lakini kwenda na kurudi siku mbili tatu anajigundua kwamba maji yanayotoka yanajionyesha yana rangi manjano au machafu machafu yana harufu. Wakati keshakoga, basi hatozingatia ile kuwa ni nini, ni haidhi, bali ni najisi, na kama alikuwa na udhu utakuwa umemtoka. Tumefahamiana, eh? Ama hali ya pili, yale maji manjano na maji yale machafu, yani maji taka yanayoshabihiana na maji machafu ambayo huwa yananuka, haya kama yatakuwa yanamtoka kwenye wakati wa haidhi, kwanza asikoge, asifanye nini? Asikoge, asubirishe, kwa sababu itakuwa bado hajataharika. Kwa hiyo ikiwa yamemtoka maji haya yakiwa yameshikamana na haidhi, hiyo ni haidhi. Lakini mathalani sasa akakoga mwanamke, amejihakikisha kwamba ameitakidi yule mwanamke sasa yuko tahara, akafanya aliloweza kulifanya baada ya kukoga, lakini damu ikaja ikajirejea, ataiangalia kwa vile haijazidi siku 15, atafanya nini? Ataiangalia. Ikiwa inabeba sifa za haidhi ambazo tumezitaja huko nyuma na tumezikariri, basi hiyo itakuwa ni haidhi, na tumeambiwa hukumu yake hapo asiswali. Tumefahamiana? Na ikiwa ile damu iliyomtoka yule mwanamke haibebi sifa za haidhi, damu iliyomtoka baada ya kuwa keshakoga ikaja ikarejea tena, ikiwa haibebi sifa za haidhi, hiyo ataizingatia ni istihala. Na moja kuwa itazingatiwa ni istihala, haikutimilia pia masaa 24 akaja akawa haioni, itakuwa ile ilikuwa ni istihala. Kwa hiyo hukumu ya istihala tumeambiwa ndo atajihifadhi na atatia udhu kwa kila wakati wa swala, kisha ataswali. Tumefahamiana vizuri. Tunasisitiza kwamba haya tunayoyasoma ukiyakosa hapa si rahisi kwenda kumpata mwalimu Akakusomesha, wala haitegemewi kwamba ndo huko nyumbani mumeo atakusomesha, na si kirahisi kumuuliza mtu akakujibu kwa uhakika, labda mtu ambaye atakuwa amesomeshwa kupitia mikarara hii na akaelewa vizuri. Lakini unaweza ukamuuliza mwalimu na jibu lake likawa ni la kubahatisha, na haya tunayaona kwamba akitokezea mwalimu kuulizwa, naona hivi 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 hivi, anatumia akili ya kufikiria. Sasa hapa tumekuwekea hizi juzu 5, usome masomo haya tu: haidhi, nifasi, istihala, haidhi, nifasi, istihala, na kila juzu itakuwa inakuza yale mafuhumu yake. Kinyume cha hivyo, itafikia wakati nyinyi si wa kuswali mtakuwa mnaswali, si wa kufunga itakuwa mnafunga, na itafikiria wakati nyinyi wa kuswali hamswali, wa kufunga hamnini, hamfungi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.